Kuna madhara. Mwanamume ambaye atakuwa anaishi katika nyumba ya mkewe, mara nyingi kunakuwa kuna matatizo mengi. Jambo la kwanza, likitokezea mgogoro kidogo, hasa akiwa mama husband. Mama husband unajua wale waliolelewa na mama toka wadogo, waliolewa katika mazingira ya ukike ukike, bibi, mama, shangazi, most wanakuwa emotional disorder. Sasa ikitokezea wanaume kama wale na baadhi wengine wale ambao walokulia mazingira ya shida udogoni, walotelekezwa, walokuwa hawajapata malezi ya baba na mama, hawatoa kiengeza wake, hawa ndoa zao mara nyingi zinakuwa shida, kwa sababu naturally watu hawa wanakuwa emotional disorder, kwa maana hisia zao zile hawawezi kuzicontrol, wanatawaliwa zaidi na hisia kuliko akili na fikra katika maamuzi yao. Sasa hapa vile vile tulizingatie mno, mwanamke huyu alizingatie mno. Kwa hiyo akiona au mwanamume akiwa nongwa, siku chache tu atakwambia bwana, unanifanya kwa kuwa niko katika nyumba yako. Inaweza kuwa swala la kawaida tu, kwa kuwa niko nyumba yako bwana, pengine naweza kumwambia mume wangu, jitahidi uje mapema, nje mapema kwa katika nyumba yako, nitahama humu. Wako wanaume ambao wanaogopa wanawake, na sio species zote, ziko species maalum. Mfano, kuna wanawake wanakuwa wana uwezo mkubwa na wanawategemea, manake wanaume wanawategemea wanawake wa hali. Kwa hiyo mtu anajua kwamba mimi namtegemea kila kitu mke wangu, lakini nimemwona binti nampenda, nikimuoa si itakuwa shida hii. Kwa hiyo anapoteza confidence. Moja. Pili, kuna baadhi ya wanawake kimaumbile serious sana. Hawa tunawaita alpha woman, wanaume nature ni viongozi, na mwanamke huyu manake anajua kama mimi mume wangu hawezi kufurukuta kwa lolote, na mwanamume anajua sasa mimi mke wangu siwezi kufurukuta kwa lolote. Lakini kuna wanaume wengine vile vile wanajulikana vile vile kwamba mke wangu kila siku analalamikia mimi swala la ijmai, tendo la ndoa, kwa kweli twendi vizuri sana, halafu mie naoa, si ndio nitaonekana mie, si umeniona vizuri? Haya yote yanamfanya mwanamme wakati mwingine kupoteza kujiamini na kuhakikisha na kupelekea kushindwa hata kuongeza mke au wakati mwingine kuoa kwa siri au kuwa na hofu. Kwa hizo ndio sababu za msingi kabisa ambazo zinazowafanya baadhi ya wanaume kukosa kujiamini na wakati mwingine aidha kuoa kwa siri au kufanya. Sasa kukosa kujiamini kwa mwanamume anapotaka kuongeza mke inamuathiri zaidi mke wa pili na inamuathiri zaidi mwanamume mwenyewe. Vipi inamuathiri? Moja,